Taasisi za Wizara ya Maliasili na Utalii kama TAWA na TANAPA. Tumekaa hapa tukitoa mafunzo masuala ya GIS ili wataalamu wetu waweze kupata uelewa wa jinsi ya kusoma ramani ili kati ya maeneo ya hifadhi na maeneo ya jamii. Lakini vile vile tumeendelea na mafunzo mengine na kikao cha kuweka mikakati ya kuhakiki mipaka ya maeneo ya hifadhi ya jamii katika wilaya ya Namtumbo na Tunduru ili kuepusha migogoro inayoendelea kujitokeza kati ya vijiji na vijiji, lakini vijiji na hifadhi za jamii, lakini vile vile hifadhi za jamii pamoja na maeneo yaliyohifadhiwa na serikali kuu kama maeneo ya misitu ya hifadhi za misitu na hifadhi za taifa za wanyamapori. Kwa siku zote hizo tulizokaa hapo tumeweza kuweka mikakati sasa kwa ufadhili wa wadau wetu wa maendeleo WWF, na tuna imani tunaenda kutatua migogoro iliyopo kati ya jamii na hifadhi zetu za jamii, lakini vile vile kati ya hifadhi za taifa pamoja na hifadhi zetu za jamii.
Mafunzo ya GIS with respect to village land use plan, kwamba shirika limeamua kuwajengea uwezo wataalamu wa ngazi ya wilaya, namaanisha Bwana Nyama, DGOs, afisa mipango miji na pia surveyors. Vile vile ndani ya mafunzo hayo walikuwepo wawakilishi kutoka TANAPA, wawakilishi kutoka TAWA, wale ambao tunafanya nao kwa ukaribu katika ukanda huu wa Ruvuma au Ruvuma landscape. Vile vile pia tulikuwa pata watu wa WWF, watu wanaofanya kwa ukaribu na hizi jumuiya za hifadhi za wanyamapori za jamii WMAs za Namtumbo na Tunduru, ni wataalam au technical assistant walikuwa watano, lakini pia mwakilishi kutoka Umbrella inayowakilisha jumuiya zote inaitwa CWMC, Consortium for Wildlife Area Management Consortium. Na mafunzo hayo yalikuwa yanalenga kuwajengea uwezo namna gani ya kufanya wajue mambo ya GIS, namna gani ya kufanya ground truthing, ya kuverify features zilizopo kwenye ground, lakini pia kutumia satellite imagery kugundua au kusoma, kupata, kujua namna mbalimbali za matumizi ya ardhi, kujua labda eneo hili limekuwa encroach au limevamiwa na watu ni ukubwa gani, eneo hili limechomwa moto ni ukubwa gani, threat mbalimbali kuzipata, kwenda kuziverify kwenye ground, lakini pia kuziona ni sehemu gani zimetokea kwenye ramani. Lakini vile vile mafunzo hayo yalikuwa yanajengea uwezo ili baadaye inapokuja suala la marejeo ya matumizi bora ya ardhi katika jumuiya zetu au maeneo ya hifadhi, basi wana uwezo, wana capacity hiyo ya kufanya hivyo. Wanaweza kutumia simu zao kukusanya taarifa mbalimbali au geodata kwa kutumia simu, lakini pia kupiga picha, namna ya kuzitumia shape file hizo. Basi mafunzo hayo walikuwa na watu wao na tumemaliza wiki iliyopita. Wiki hii tumeanza workshop ya kujadili namna ya kuverify au kuthibitisha mipaka ya hizi jumuiya za hifadhi za jamii za wanyamapori katika upande wa Tunduru na Namtumbo. Kule wilaya ya Tunduru kuna jumuiya mbili ya Chingoli na Nalika, na katika wilaya ya Namtumbo kuna jumuiya tatu, Kimbanda, Kisungule na Parang'andu. Na ukiangalia vijiji vile vyote ambavyo vimeunda jumuiya hizo, mipango matumizi bora ya ardhi ya jumuiya hizo ya vijiji hivyo ime expire. Kwa hiyo tunajadili pia namna gani ya kufanya marejeo ya matumizi bora ya ardhi. Lakini kikubwa pia kwa sababu ile mipaka haijakaa vizuri, kuna changamoto mbalimbali ukija on the ground au chini. Kwa hiyo imeonekana ni bora timu hii, wale wataalamu kutoka ngazi ya wilaya, lakini wakilishi kutoka TAWA walikuwepo, wakilishi kutoka TANAPA, pia watu wa WWF, lakini pia watu wa WMA Consortium ili kuthibitisha hilo, lakini pia secretariat kutoka mkoa iliwakilishwa pia, lakini pia watu wa MNRT. Vile vile kulikuwa kuna watu wa KFW na GOPA kuangalia hakikisha ule mpango wa marejeo au mapitio ya mipaka ya jumuiya unazingatia haki na usawa. Kwa tupate mafunzo pia masuala ya ESSF, Environmental Social Safeguard Framework, lakini pia ESMF, Environmental Social and Social Management Framework, kuhakikisha watu ushirikishwaji wa wadau, wananchi wenyewe wanashiriki namna gani katika kuverify au kudhibitisha mipaka ile ya jumuiya, lakini pia kuweka beacon kwenye maeneo ya jumuiya, maana changamoto inakuwepo saa nyingine watu wanavamia maeneo yale ya jumuiya. Kwa sababu gani? Hawaoni mipaka. Kwa hiyo kutakuwekwa pia kuwekwa pia alama kwenye jumuiya hizi, vibao, ili wananchi wajue hapa umeingia kwenye eneo la jumuiya. Lakini pia baada ya hapo ndiyo zoezi la kufanya marejeo ya matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo timu hii kwa leo tunahitimisha zoezi lile. Tumeshaandaa mpango wa namna gani ya kufanya uthibitisho wa mipaka ya jumuiya zile tano.
Lakini pia zoezi lingine leo tunaendelea nalo ni kupata work plan ya kufanya boundary demarcation, namna ya kuweka beacon kwenye zile mipaka ya jumuiya, ili baadaye tunapokuja kufanya marejeo ya matumizi bora ya ardhi, basi mipaka iko valid au iko vizuri kabisa inatambulika. Sasa ni kufanya marejeo tu ya matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo lengo letu la leo la kuwepo hapa ni kuhitimisha workshop hiyo ambayo imeshirikisha wadau kutoka TANAPA, kutoka TAWA, kutoka WWF na timu kubwa ilikuwa imetokea wilaya zote mbili za Tunduru na Namtumbo, lakini pia secretariat ya mkoa.
Shiriki katika mafunzo haya ambayo kimsingi ni mwendelezo wa mafunzo ambayo yametangulia mafunzo mengine ya awali, lakini lengo kubwa ni kujaribu kujenga uwezo wa namna ya ushirikishwaji wa jamii katika kutengeneza mipaka na kuiangalia kwa upya hasa maeneo ya hifadhi za jamii. Kimsingi wajumbe ambao tumeshiriki hapa tumenufaika na mafunzo haya kwa sababu ni maandalizi ya mpango kwanza wa kuyatambua maeneo yaliyohifadhiwa kwa maana ya kuipitia mipaka, lakini pia mwisho wa siku kuja kuiwekea vigingi vya kuonyesha alama sasa kwamba haya maeneo yanatambulika. Lakini tuwashukuru wenzetu ambao ni WWF ambao wamesaidia katika kuandaa mafunzo haya, kwa sababu mwisho wa siku yanakwenda kuondoa malalamiko ya wananchi ambao kimsingi ni wanufaika wakubwa wa maeneo haya, lakini kutokana na uelewa mwingine mdogo wa jamii, sasa mafunzo haya yanatujengea uwezo pamoja na wajumbe wote ambao wameshiriki kwa ajili ya kwenda kwenye jamii kuielimisha ili wafahamu umuhimu wa haya maeneo ambayo tunayahifadhi, lakini pia umuhimu wa mipaka ambayo tunaendelea nayo.
Kwenye hii warsha kuna panel ambayo imeandaliwa na WWF kwa ajili ya lengo la kuwa na uelewa wa pamoja kuhusu changamoto zilizopo za mipaka ya WMA kwenye Selous Niassa Corridor. Kwa hiyo wataalamu wamekutana na wawakilishi kutoka kwenye hizi mamlaka kuangalia changamoto ambazo changamoto nyingi ukiziangalia kimsingi ni za kitaalamu ambazo tunajaribu kuziona ziko wapi, alafu baadaye tutakwenda kwenye field kukagua ule uhalisia wa hizo changamoto ili kwa pamoja tuweze kujua ipi tunaweza tukaitatua kwa kipindi hiki na nyingine zinaweza kutatuliwa kwa kipindi kingine. Kwa lengo kubwa ni kupata uelewa wa pamoja na baadaye kuwa na mpango kazi wa kuweza kutatua hizo changamoto. Kwa mamlaka ya hifadhi ya wanyamapori kama mdau wa WMAs na maeneo ya corridors na buffer zone, tupo kwenye kushiriki ili kupata uelewa mzuri ambapo na sisi kama wadau tutaweza kutoa mchango wetu wa namna ya kutatua hizo changamoto. Lakini nimesema vile vile ni mwakilishi wa mradi wa SECAD. Mradi wa SECAD ndio unaofadhili ili zoezi la kuangalia hiyo changamoto za mipaka na kuweka alama za mipaka kwenye Selous Niassa Corridor. Kwa kama mratibu wa mradi niko vile vile kuchukua taarifa za kina tunapokuwa kwenye vikao vyetu vya PMT tuweze kushare na wenzetu kwamba changamoto iko wapi na mradi uendelee kusapoti kwa namna hii.
Nimefurahi kuwa sehemu ya washiriki wanaoandaa utaratibu wa kupitia mipaka ya jumuiya zetu zilizopo kwenye ushoroba wa Selous na Niassa. Ushoroba huu ni muhimu na ni kati ya shoroba 12 ambazo zimeainishwa kwenye mpango wa shoroba za nchi chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, ambapo zoezi hili lilifanyika na Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori kwa maana ya TAWIRI. Kwa hiyo katika hizi jumuiya zetu tano ambazo zinapatikana kwenye ushoroba huu, moja ya changamoto ambazo zinatukumba sana ni watu kuingia na kufanya shughuli za kibinadamu na zile ambazo haziruhusiwi kwa mujibu wa mipango ya jumuiya hizo. Kwa hiyo leo tuko hapa kuweka mpango wa kuhakikisha tunapitia mipaka hii, lakini mwisho wa siku tunashirikiana na halmashauri za wilaya pamoja na halmashauri za vijiji husika kuweka alama za mipaka ili kukomesha au kudhibiti machangamoto haya ambayo yanafanya watu waingie kinyume na utaratibu kwenye maeneo yetu ya hifadhi. Tukumbuke vijiji husika ndio vilitoa maeneo yao kwa ajili ya uhifadhi wa wanyamapori. Kwa hiyo tunapaswa kuheshimu mipango bora ya matumizi ya ardhi ya vijiji hivyo, lakini pili kuheshimu maeneo ya jumuiya ambayo yametangazwa kwenye magazeti ya serikali na waziri mwenye dhamana ya maliasili na utalii. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha Kuna hiyo compliance, lakini pia wananchi wananufaika na yale maeneo kwa mujibu wa matumizi yaliyopangwa.